Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel. Lakini vile vile kama wewe ni mgeni na hii ni siku yako kwanza kuweza kufuatilia mafunzo haya katika YouTube channel yetu, ningekuomba uweze kuchukua sekunde chache uweze kusubscribe katika channel yetu kusudi uweze kuwa mwanafamilia katika channel hii. Lakini vile vile ningeomba uweze kushare link ya channel hii na wenzako, marafiki zako kupita katika mtandao wa kijamii, kama ni WhatsApp, kama ni Facebook, sehemu yote ile ambayo unaona kwamba watu wanahitaji kuweza kupata mafunzo haya, naomba uweze kushare na wenzako pia waweze kunufaika na mafunzo haya kama vile wewe mwenyewe unavyonufaika nayo kila siku, kwa sababu sharing is caring na ni upendo pia. Kwa hiyo onyesha upendo kwa watu wengine ambao ungependa waweze kunufaika na masomo haya kama vile wewe unavyonufaika na masomo haya ambayo kila siku nakuwekea katika YouTube channel yetu. Siku ya leo katika session yetu hii ya Akili Tano za Ushindi, kuna mada ambayo ningependa kujadili na au kuna vitu ambavyo ningependa kwenda kushare na wewe, na vitu hivi vinatokana na maswali matano ambayo yameweza kuulizwa na wana Akili ya Ushindi katika group letu la WhatsApp la Akili ya Ushindi. Kwa hiyo wanafamilia wa Akili ya Ushindi wameweza kuuliza maswali matano ambayo wangependa pia waone watu wengine wananufaika kutokana na majibu ambayo nitayatoa kutokana na maswali ambayo nimeweza kuulizwa. Kwa wewe ambaye ni bado haupo katika group letu la Akili ya Ushindi, pia ni nafasi nzuri ya kuweza kujifunza kutokana na majibu ambayo nitayatoa kutokana na maswali ambayo nimeweza kuulizwa na wanafamilia wa Akili ya Ushindi. Na maswali haya yameulizwa na watu kutoka maeneo mbalimbali Tanzania, kwa sababu Akili ya Ushindi group ambalo linajumuisha wanafamilia wa sehemu tofauti tofauti Tanzania na sio sehemu moja tu. Kwa hiyo na imani kuna vitu ambavyo utajifunza kupitia maswali haya ambayo yameulizwa na wanafamilia wa Akili ya Ushindi katika group la WhatsApp, na imani kuna kitu ambacho tunaweza kubadilisha katika maisha yako. Kitu ambacho huwa nakisisitiza mara nyingi ni kwamba hakikisha kwamba unakuwa na karatasi na kalamu. Sidharau mafunzo haya ambayo unayapata katika chaneli hii. Hakikisha kwamba unaandika pembeni mafunzo ambayo unayapata. Hakikisha unaandika pembeni vitu vipi ambavyo unajifunza katika somo la leo kutokana na maswali ambayo nimeweza kuulizwa katika siku ya leo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema ni kwamba leo nitajibu maswali matano ambayo nimeweza kuulizwa na wana Akili ya Ushindi, na ningependa pia na wewe uweze kujifunza kitu fulani kutokana na maswali haya ambayo nimeweza kuulizwa. Tukianza na swali la kwanza. Swali la kwanza liweza kuulizwa na Mr. Nurdin Shija kutoka Zanzibar, ambaye aliuliza swali kwamba je, ni matatizo gani vijana tunatakiwa kuyatatua ili kuhakikisha hatulalamiki tena kuhusu ugumu wa maisha? Ni moja kati ya swali zuri sana ambalo Mr. Nurdin Shija kutoka Zanzibar ameweza kuliuliza, na mimi naomba niende kujibu swali hili kama ifuatavyo. Kwanza, kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, nikwambie kitu moja kwamba ugumu wa maisha siku zote huwa unatokana na ugumu wa fikra zetu sisi wenyewe. Ugumu wa maisha ni mtu unavyoona kwamba analalamika juu ya ugumu wa maisha ni mtu ambaye ni anakuwa na ugumu wa fikra haswa hasa katika kufikiri. Na kama utakuwa hujui kitu kimoja, nataka nije nikuelekeze kitu ambacho nadhani kinaweza kunufaisha pia. Malalamishi siku zote ni ishara ya mtu kujiondoa katika nafasi ya kuweza kutatua matatizo yake yeye mwenyewe. Yaani unapolalamika sana ni ishara ya ni kama unasema kwamba kutatua matatizo yangu sio jukumu langu, lakini jukumu la mtu fulani. Kwa sababu kulalamika ni lazima kuwa kuna mtu ambaye ni unamshutumu kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo malalamishi, mtu yote siku zote anayekuwa na malalamishi ni ishara ya mtu kuwa na ugumu wa kifikra, lakini kuwa na uvivu wa kuweza kufikiri namna kuweza kutatua matatizo yake. Kwa hiyo kwa swali hili ambalo naweza kuuliza, je, ni matatizo gani vijana tunatakiwa kuyatatua ili kuhakikisha kwamba hatulalamiki tena? Ni lazima tuanze kujua katika nafasi ya kuweza kujiona sisi wenyewe ni watatuzi wa matatizo yetu. Vijana wengi matatizo ambayo unakuta kwamba tunakumbana nayo katika maisha yetu, tunashindwa kutatua kwa sababu tunajiondoa katika nafasi ya utatuzi wa matatizo yetu. Tunapoteza muda mwingi kulalamikia watu wengine. Na ule muda ambao unakuta kwamba huwa tunaupoteza kulalamikia watu wengine, kumbe tungeweza kuutumia kuweza kutatua matatizo yetu. Tuondokane na hili janga la kuweza kulalamikia watu fulani. Tuondokane na hili janga la kuweza kuwa wavivu wa kuweza kufikiri. Tuondokane na hili janga la kuweza kujiona kwamba sisi matatizo yetu sio jukumu letu kuweza kuyatatua, lakini jukumu la watu wengine.
Utalalamikia serikali, utalalamikia ndugu yako, utalalamikia rafiki yako, utalalamikia mtu fulani, lakini at the end of the day utatuzi wa matatizo ni uko ndani yako, sio kwa mtu mwingine. Kwa tuanze kurekebisha fikra zetu, tuondoe ule ugumu wa kuweza kufikiri, tuondoe ule uvivu wa kuweza kufikiri kwamba jukumu la kutatua matatizo yetu ni kwa mtu fulani. Hii itatusaidia tuweze kutatua matatizo yetu. Hii itatusaidia tuweze kuondokana na janga la kulalamikia watu fulani. Na hii itatusaidia tuweze kupiga hatua katika maisha yetu. Lakini vile vile itatusaidia tuweze kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yetu. Vijana wengi tunashindwa kufanya vitu vya maendeleo kwa sababu tunalalamikia, tunadhani jukumu la kufanya maendeleo sio aliko ndani yetu, liko kwa ajili ya watu fulani, au ni watu fulani wanapaswa waweze kutusaidia kufanya mambo fulani ya maendeleo katika maisha yetu. Tunakuwa wagumu ukishakuwa mtu una ugumu wa kuweza kufikiri, siku zote wewe lazima utakuwa ni mtu wa kulalamikia watu wengine. Hata jambo ambalo inawezekana wewe ndio ni koza, ni msababishi katika maisha yako, uweze kutoa unamlalamikia mtu mwingine ambaye sio kusababisha ile jambo katika maisha yako. Mungu ameweza kujalia uwezo wa kuweza kufikiri kwa sababu aliamini kwamba binadamu aliweza kuwapatia uwezo wa kufikiri kusudi tuweze kutatua matatizo yetu. Alitupa uwezo wa kufikiri kwa sababu aliamini kwamba ndani ya kufikiri ndipo utatuzi wa matatizo yetu unapoweza kupatikana. Kwa hiyo ukijizuia kufikiri, ukalalamika, lazima utaona ugumu wa maisha. Kufikiri kuna kusaidia kuweza kupiga hatua katika mambo ambayo unafanya. Kutokufikiri kuna kusababisha uweze kubaki pale pale na kulalamikia watu wengine kuwa ni kisababisha wewe kutokupiga hatua katika maisha yako. Kuondoa uvivu wa kuweza kufikiri, anza kujiweka wewe katika nafasi ya kuona kwamba mimi ndiye ambaye napaswa kuweza kutatua matatizo ambayo nakumbana nayo katika maisha yangu na sio mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana ambalo tutaweza kulizingatia. Kwa hiyo nadhani Mr. Nurdin Shija kutoka Zanzibar kuna kitu ambacho tutakuwa tumejifunza kutokana na swali lako. Swali la pili niliulizwa na Mr. Salumu Ali kutoka Zanzibar pia. Aliuliza kwamba nini ufanye kwenye wazo ulilonalo liwe na manufaa kwa waliokuwa hawajalipa umakini wazo hilo. Swali zuri sana kutoka kwa Mr. Salumu Ali kutoka Zanzibar. Na kama utakuwa unanifuatilia katika YouTube channel yangu, nilisha kusema kwamba uthamani wa wazo lolote lile huwa unakuja kwenye utatuzi ambao wazo lako linalo. Yaani uthamani wa wazo lako unatokana na utatuzi ambao uko ndani ya wazo lako. Na ukiona watu hawathamini wazo lako ni kwa sababu hawajaona uthamani ndani ya wazo lako. Kwa hiyo watu kulipa umakini wazo lako ni lazima uone utatuzi wa matatizo yao ndani ya wazo lako. Sasa ni lazima uweze kujiuliza, je, katika wazo lako ni kuna utatuzi gani ambao unawapatia watu? Kwa sababu manufaa ya wazo lako ni utatuzi ambao unapatikana katika wazo lako. Jambo fulani haliwezi likawa na manufaa katika maisha ya mtu kama halina utatuzi ambao mtu anauhitaji kutokana na jambo lako ambalo unalifanya. Tuchukulie mfano mzuri katika biashara. Wazo la biashara haliwezi likawa na uthamani kama halina utatuzi. Biashara yote ile watu hawezi kuweka umakini katika biashara yote ile ambayo wanaona kwamba hawezi kunufaika na chochote kile katika biashara yako. Yaani kwamba biashara yako watu wataiwekea umakini endapo wanaona utatuzi wa matatizo yao katika biashara yako. Na wazo lako unapolifanyia kazi, watu pia watajengea umakini endapo wataona kwamba kuna jambo fulani ambalo tunaenda kunufaika katika wazo lako. Kuna watu ambao wanaweza kuwa na mawazo wanashirikisha watu. Wataka kutengeneza timu kusudi waweze kufanyia kazi mawazo waliokuwa nayo, lakini ushangaa kwamba watu wanawakimbia kutokana na mawazo waliokuwa nayo, kwa sababu kubwa unakuta ni kwamba watu wale ambao unawashirikisha wazo lako kusudi uweze kushirikiana nao wanaona kwamba hakuna chochote kile ambacho wanaweza kanufaika nacho kwa baadaye, kwa sababu wazo lako linaweza likawa halina thamani katika utatuzi wa matatizo ya watu. Na watu huwa wanakimbilia watu wenye mawazo mazuri kwa sababu wanaona kwamba wazo hili la utatuzi ambao ukipelekwa kwa watu utaleta faida fulani. Kwa hiyo ili liweze kuwa na manufaa na watu kuweza kulijali, ni lazima cha kwanza uweze kujiuliza, wazo langu linatatua kitu gani kwa watu gani? Hivyo ndivyo ambavyo ni vile ambavyo ni vya msingi sana sana. Lakini vile vile Mr. Salum Ali, wazo lako vile vile ili liweze kuwa na manufaa na watu waweze kulijali, lazima uweze kulifanyia kazi.
Kulifanyia kazi ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Unaweza kuwa na wazo, unajua watu wengi wana mawazo. Watu wanasema kwamba ukiwa na wazo unaweza ukafanikiwa. Na Robert Kiyosaki, kuna watu wengine wamesoma kitabu cha Robert Kiyosaki, anasema kwamba money is an idea. Fedha ni wazo. Lakini sio simple namna hiyo kama watu wanavyodhani. Wazo lako haliwezi likawa fedha kama hujalifanyia kazi katika eneo fulani ambalo ni sahihi kutokana na wazo ulivyoweza kulitengeneza. Unaweza kuwa na wazo sahihi, lakini wazo lako kwenda kulifanyia kazi katika maeneo ambayo sio sahihi halina maana yote na wala haliwezi kukutengenezea fedha yote. Money is an idea endapo wazo lako utalifanyia kazi katika sehemu ambayo ni sahihi, kwa muda ambao ni sahihi, na kwa watu ambao ni sahihi, na kwa namna ambayo ni sahihi pia. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi. Kwa licha kuwa na wazo ili liweze kuwa na manufaa kwa wale ambao walikuwa hawajalipa umakini, ni lazima uzingatie pia kulifanyia kazi kwa wale watu ambao kwa hawalipi umakini wazo lako. Lakini lazima uweze kuzingatia vitu ambavyo pia nimeweza kuambia kwamba liwe na utatuzi kwa wale watu ambao walikuwa hawalipi wazo lako umakini. Nadhani utakuwa umenielewa hapo Mr. Salumu Ali. Na nashukuru sana kwa wazo lako. Naomba tuende kwa swali la tatu, ambapo swali la tatu kutoka kwa Mr. Audax Roihumbiza kutoka Dodoma, ambaye aliuliza kwamba sababu ambazo inatufanya vijana wengi tukose focus katika kutimiza malengo kwenye mafanikio. Swali zuri sana Mr. Audax Rwehumbiza kutoka Dodoma. Ni kitu gani ambacho kinafanya vijana wengi tunakosa focus? Kuna kitu kimoja kinaitwa nomadic mindset. Akili ya kurukaruka. Akili ya kurukaruka inasababishwa na tamaa. Ukishakuwa na tamaa lazima unakosa focus. Na labda nikwambie kitu kimoja kuhusu focus hapa. Mtu anaposema kwamba mimi nina focus, anamaanisha nini labda? Sasa nikishakuelekeza hapo nadhani utaanza kujua kwamba ni kwa sababu gani vijana wengi tunakosa focus. Mtu au kijana utakuwa na focus katika jambo ambalo unalifanya endapo cha kwanza utakuwa na vision au maono ya kitu ambacho unakifanya na ukaamini juu ya picha ambayo unaona katika maono uliokuwa nayo. Naomba nirudie hapa. Kuwa na focus ni kuamini katika vision uliokuwa nayo jambo ambalo unalifanya na kuweza kufanyia kazi pia. Yaani kuwa na focus kwamba nimeanza biashara hii. Lakini siku zote hakuna mtu ambaye anaweza kaanza biashara bila kuwa na picha ya mbeleni juu ya biashara ambayo ameweza kuianzisha. Kwa sababu unavyojenga picha ya mbele ya kitu ambacho unakifanya na ukakiamini, ndipo unapojenga focus ya kitu ambacho unakifanya. Lakini ukianza biashara usiwe na focus na ukaamini ile focus uliyokuwa nayo, au usiwe na vision ya kitu ambacho unakifanya na ukaamini katika ile vision, ni lazima uweze kuwa na focus na kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu sasa kitu ambacho kitajitokeza ni kwamba unakuwa na ile nomadic mindset, unakuwa na unarukaruka, utafanya hili, utawaza hili, utaacha, utafanya kazi labda siku mbili, utaacha, utaenda katika sehemu nyingine. Kwa vijana wengi tunakosa focus kwa sababu unakuta kwamba tunafanya vitu ambavyo hatuamini katika vision tuliokuwa nayo. Tunakuwa tuna confidence na ile picha tuliokuwa nayo ya vitu ambavyo tunavianzisha. Kwa hiyo inakufanya kwamba unakuwa unakuwa ni legelege katika maono uliokuwa nayo katika kitu ambacho unakifanya. Unakuwa hauna msimamo. Kukosa focus ina maana unakuta hauna msimamo. Kwamba nimeanza biashara leo, lakini kwa sababu sina maono mazuri ya biashara ambayo nimeweza kuianzisha, na kwa sababu siamini katika yale maono, ina maana mimi nitaendelea kutafuta vitu vingine vya kufanya pia. Kwa hiyo utajaribu hiki leo, kesho ukifanya, kesho kutwa unaruka kwenye kingine. Kesho kutwa ukimaliza unaruka kwa kitu hiki, kwa sababu unakuta tayari ushajengea akili yako ishazoea kwamba mimi siridhiki na hiki na vision ambayo naiona katika vitu ambavyo navianzisha. Kuna mtu ambaye unakosa focus kabisa kitu ambacho ni unakifanya. Lakini pia unaweza kukosa focus kwa kufanya kitu ambacho sio sahihi pia. Vijana wengi tunafanya vitu kwa hisia sasa hivi. Yaani unafanya vitu kwa hisia. Umeambiwa mtu fulani anafanya kitu hichi na unafanya. Umeambiwa mtu fulani alifanikiwa katika jambo hili unalifanya. Without research unafanya. Unaingia unafanya kile kitu siku mbili siku tatu unapata changamoto unaondoka.
Hichi ni kitu ambacho kitakufanya kwamba ushindwe kuweza kutimiza malengo yako, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kurukaruka tu. Unakosa focus. Unakuwa na tamaa, kwa sababu ushakosa focus utakuwa ni mtu wa tamaa. Kukosa focus unakuwa na tamaa nyingi sana. Unakuwa nomadic mindset ya kurukaruka, hautulii katika eneo moja. Ni kitu ambacho unataka uweze kuzingatia sana. Kwa sababu kukosa focus pia kwa upande mwingine kunafanya unakuwa ni mtu wa kupelekeshwa. Kwa hiyo kutimiza malengo yako inakuwa ni ngumu, utakuwa ni mtu wa kutimiza malengo ya watu wengine. Haujiamini, hauamini picha ya vitu ambavyo unavifanya. Haujiamini kesho ya kitu ambacho unakifanya pia. Kwa hiyo kwa kuweza kusaidia ili uweze kuwa na focus ya kitu ambacho unakifanya, jaribu kurudi na jiangalie mwenyewe. Unataka kufanya nini? Kwa sababu gani? Kwa watu gani? Unataka kuona matokeo gani kwa wale watu ambao wataweza kufanya kile kitu? Unajiona wapi kwa kitu ambacho unakifanya pia? Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu. Tuachane na akili za kurukaruka, kuangalia kufanya hiki, kuangalia hiki, kufanya hiki. Na vijana wengi sasa hivi sasa tunafanya vitu kwa ajili ya umaarufu. Yaani tunafanya vitu vyenye umaarufu. Tunataka tusifike tunafanya jambo fulani, lakini ukiangalia kile kitu chenyewe hakina manufaa yote ya mbeleni katika maisha yetu. Tunaangalia umaarufu wa jambo fulani tunafanya. Hatujiangalii sisi wenyewe, hatuangalii nafasi yetu katika yale mambo ambayo tunayafanya pia. Kwa hiyo acha mambo ya kufanya fanya kitu kwa ajili ya umaarufu, acha kufanya kitu kwa ajili ya kutaka kuridhisha watu fulani, na rudi jiangalie mwenyewe ndani yako. Jiulize haya maswali ambayo nilizokuambia. Naweza nikafiti katika jambo fulani? Kuna kitu gani ambacho nataka niweze kukiona katika kitu hichi ambacho nataka uweze kukifanya? Hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana kuweza kuviangalia ili uweze kuwa na focus na uweze kutimiza malengo kwenye mafanikio. Lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinakosesha watu kuwa na focus. Mfano kuwa na marafiki ambao sasa hivi katika mambo yako ambayo unayafanya, kutokuwa na ratiba ya kitu ambacho unakifanya, kutokuwa na nidhamu pia. Tuseme kutokuwa na nidhamu ni pamoja na hivi vitu vyote vya juu ambavyo naweza kukutajia pia, kwa sababu kutokuwa na nidhamu katika ufuatiliaji wa ratiba, kutokuwa na nidhamu, unaenda na marafiki holela holela ambao hawana focus yote na kitu ambacho unakifanya au hawajali kitu ambacho unakifanya, marafiki ambao hawaoni thamani kitu ambacho unakifanya pia. Kwa hivyo ni vitu muhimu sana sana. Alafu tuachane na tamaa pia. Vijana tuachane na tamaa. Tamaa zinafanya watu wengi sana wanashindwa kutimiza malengo yetu. Tunataka mafanikio ya haraka. Tamani mtu anataka mafanikio ya haraka kijana. Kwa hiyo ukiambiwa tu hiki hivyo utafanikiwa baada muda mfupi, unaacha ulichokuwa unakifanya unafanya kingine. Unaweza kujikuta kwamba jambo ambalo ulikuwa unalifanya lilikuwa jambo ambalo ni sahihi, lakini kwa tamaa zako unarukia kitu kingine, unaacha kitu ambacho ni sahihi. Kwa hiyo utimiza malengo yako. Tuachane na tamaa na tuachane na hizi mambo ambazo unaambiwa kwamba fanya biashara hii utafanikiwa haraka. Hakuna mafanikio haraka hata siku moja. Mafanikio ni mchakato. Kwa achana na tamaa kufanya biashara kwa sababu unataka mafanikio ya haraka. Hapana. Jipe muda, fanya jambo lako kwa kuweza kuliamini kutokana na maono uliokuwa nayo. Jipe muda, fanya jambo lako. Mafanikio hayaji haraka namna hiyo. Mafanikio ni mchakato. Kwa hiyo lazima uweze kukubali kupitia katika mchakato kabla hujaweza kufika katika mafanikio yako. Achana hizi hadithi unaambiwa kwamba ingia kwenye biashara hii, ukifanya baada ya siku mbili unafanikiwa, baada ya wiki moja unafanikiwa, baada ya mwezi mmoja unafanikiwa, baada ya mwaka mmoja unafanikiwa. Hakuna mafanikio ya namna hiyo. Na siku zote mafanikio haraka siku zote lazima huwa yanakuacha kwenye majanga makubwa sana mwishoni. Achana na hivyo vitu. Tuwe kwa swali lingine. Swali lingine ambalo nadhani litakuwa ni swali la 4. Swali nimuulize kwamba ni wakati gani kijana anaweza kupata maendeleo zaidi? Je, ni baada ya kuoa au kabla ya kuoa? Maana vijana wana mitazamo tofauti juu ya hili. Swali hili liliulizwa na Mr. Yese Person kutoka Morogoro. Asante sana Mr. Yese Person kwa swali moja zuri sana. Sasa ni wakati gani kijana anaweza kupata maendeleo zaidi? Je, ni wakati wa kuoa au kabla ya kuolewa? Mafanikio hayana muda. Mafanikio hayana muda. Cha msingi sana sana ni juhudi zako na focus uliokuwa nayo kitu ambacho unakifanya, au juhudi zako kwa consistency kitu ambacho unakifanya kitakupa dalili za kwamba wewe utafanikiwa utafanikiwa. Ukiwa na juhudi ya kitu ambacho unakifanya, ukiwa consistent kitu ambacho unakifanya, Na kila siku, kwa sababu kwa consistency sio kukifanya tu kitu kila siku, ni lazima pia uweze kuwa creative katika kitu ambacho unakifanya. That is consistency. Ndipo kunaweza kukusaidia kuweza kuonyesha kwamba wewe utafanikiwa, utafanikiwa. Lakini ukasema kwamba je, ni baada ya kuoa au kabla ya kuolewa? Unaweza ukafanikiwa kabla ya kuolewa na baada ya kuolewa. Hakuna sehemu katika vitabu hata vitakatifu ambayo inasema kwamba ukiolewa ndipo unaweza ukapata mafanikio na usipoolewa huwezi ukafanikiwa. Kuna watu wengi sana ambao hawajaoa au hawajaolewa lakini wana mafanikio. Lakini tu kitu moja ambacho nakijua ni kwamba idadi kubwa ya watu ambao wameweza kuoa au kuolewa na watu ambao ni sahihi, kwa sababu kuoa au kuolewa sio tu kwamba unaweza ukafanikiwa, lakini je, umeoa mtu ambaye ni sahihi? Je, umeolewa na mtu ambaye ni sahihi? Kwa sababu ukiolewa ukioa mtu ambaye sio sahihi, mafanikio yako inaweza ikawa ni ndoto. Kwa sababu just try to imagine, wewe unapenda kuwa mfanyabiashara, unaolewa na mtu ambaye yeye hapendi mambo ya biashara, mafanikio unaweza ukaiona wapi? Kwa hiyo kuoa au kuolewa sio garantia kwamba utafanikiwa, inategemea na wewe umeoa mtu ambaye ni sahihi au sio sahihi. Lakini vile vile unaweza usiolewe au usioe lakini ukafanikiwa pia. Japokuwa ni kama nilivyokuwa nakwambia ni kwamba watu wengi sana ambao mimi huwa nawafuatilia, watu wengi sana ambao najifunza kutoka kwao, watu wengi wenye mafanikio makubwa katika maisha ni watu ambao wameoa au kuolewa na watu ambao ni sahihi katika maisha yao. Kwa sababu siku zote huwa mimi naamini kwamba binadamu yote yule haswa katika maisha ya ndoa na wakapata mtu ambaye ni sahihi, tayari ana mchango wa gap fulani ambayo iko katika maisha yako, ana nyongeza fulani sahihi katika maisha yako. Angalia watu wote ambao wana mafanikio duniani, wote ni wameoa na kuolewa. Kwa hiyo sana sana kwenye kuoa kuolewa inategemea na je, umeoa mtu wa namna gani? Ni mtu sahihi au mtu ambaye sio sahihi? Lakini kwa asilimia kubwa mimi watu ambao nawafuatilia na watu ambao najifunza mambo mengi kutoka kwao, mafanikio yao makubwa yamekuja wakiwa katika ndoa. Kuna msemo mmoja unasema kwamba two heads are better than one, vichwa viwili ni bora kuliko kichwa kimoja. Hauwezi kufanisha kwamba maendeleo ya mtu ambaye yuko single na maendeleo ya watu ambao sahihi pia wameweza kuoana au mtu ameweza kuolewa au kuoa. Huwa tofauti sana. Kwa hiyo lakini mimi ambacho nataka niweze kusisitiza hapa ni kwamba mafanikio yanaweza kaja muda wote. Yanaweza kaja baada ya kuolewa au hata kabla ya kuweza kuolewa. It depends. Kama ni umeoa, mafanikio yako yatakuja na kuwa na mtu ambaye ni sahihi. Kama haujaoa au haujaolewa, mafanikio yako yatakuja kwa juhudi zako katika vitu ambavyo unavifanya na kwa consistency katika vitu ambavyo unafanya. Kuzunguka na watu ambao ni sahihi, kufanya vitu ambavyo ni sahihi na kuwa na focus na kitu ambacho unakifanya pia. Kwa hiyo nadhani jibu lako litakuwa nimejibu vizuri. Japokuwa kumbuka kwamba maendeleo hayana muda. Juhudi yako kwa consistency na kitu ambacho unakifanya pia kwa upande mwingine inaweza kukusaidia kwenye mafanikio yako. Swala tano ambalo liliulizwa na Mr. Ajumungu M. Malabe kutoka Ukerewe, Mwanza. Ajumungu Malabe ameweza kuuliza swali ambalo linasema kwamba kipi kinachofanya biashara za kuchangia watu wawili au zaidi zisifike malengo yaliyokusudiwa? It's so simple. Swali hili ni zuri sana na la jibu ambalo ni rahisi sana kuweza kuelewa. Unapoanzisha biashara ambazo ni za kushirikiana, partnership business, ambazo ni biashara za kushirikiana, zile biashara ili uweze kufanikiwa ni lazima muwe na malengo. Ndio maana kwa kunakuwa kuna vision na mission. Yaani kwamba wewe utatoka kwako, mimi nitatoka kwangu, lakini tukija kwenye biashara ambayo tunaifanya kuna shughuli ambayo tunataka tuweze kuzifanya, lakini zilenge malengo ambayo yameweza kukusudiwa katika biashara ambayo tumeweza kuianzisha. Na kila mmoja ana focus katika ile nini, katika ile malengo ambayo yameweza kukusudiwa pia. Katika mission mliokuwa nayo au katika vision mliokuwa nayo, muweze kubase katika vile vitu katika biashara ambayo mmeweza kuianzisha. Na wengi huwa wanafanikiwa wakistick katika vile vitu, mission and vision, na zile activity ambazo zimeweza kupangwa ndani yake kusudi uweze kuhakikisha kwamba wanatimiza yale malengo yao. Wakibase kwenye hizo zile sehemu na wote wakawa na uaminifu, lazima malengo yaweze kutimia. Sasa kitu ambacho huwa kinakuja kuchangia biashara za namna hii kuweza kuvunjika au zisifikie yale malengo ni kuwa na tamaa. Mtu ukishaanza kuwa na tamaa na ubinafsi, kwa maana unataka kuweza kunufaika zaidi ya wenzao katika biashara, alafu ni kikundi, lazima msiweze kufikia malengo pasipokuwa na uwajibikaji, kwa sababu wote mnaweza mko kwa pamoja na mnafanya vizuri, lakini kama hakuna uwajibikaji vizuri, kama hamtaweza kufanya kazi kama mlivyokuwa mmepangilia, hamwezi mkafikia yale malengo, kwa sababu ukipanga malengo lazima kuwa kuna activities za kufanya kusudi uweze kufikia yale malengo. Sasa kama kwenye biashara ambayo ni partnership na kuna shughuli ambazo mnataka muweze kuzifanya, lakini mkazembea mkawa ni wavivu, hamwezi mkafikia. Tamaa, kuwa na tamaa katika kikundi, kwa mnataka uweze kunufaika kuliko wengine, hamwezi mkafika. Hamwezi mkafika. Kwa hiyo tamaa ni kitu ambacho huwa kinarudisha watu sana sana katika hizi biashara. Unataka kunufaika kuliko mwenzako, unataka kuwa juu zaidi ya mwenzako, how play your part. Kwa sababu katika hizi biashara lazima kila mmoja lazima apewe jukumu. Lakini sasa wewe kama unataka kuanza kufanya vitu kwa ubinafsi, vitu kwa tamaa, wizi wizi unataka kuweka mwingi kwenye hizi biashara, huwezi ukafika sehemu yote. Kwa sana sana huwa ni tamaa ndio huwa zinaangusha watu wengi. Tamaa ni kitu ambacho ni kibaya sana katika hizi biashara. Lakini vile vile ni uwajibikaji katika kufanya zile shughuli za kusaidia kuweza kutimiza malengo yenu. Kukiwa na uvivu kwamba mmepanga kesho mfanye kitu fulani, kesho mnavusha au mnafanya kidogo, hiyo itawasababisha mshindwe kuweza kufikia malengo mlioweza kukusudia. Lakini vile vile kitu kingine ambacho pia kinaweza kachangia kwenye biashara za watu wawili zisifikie katika yale malengo ambayo mliweza kukusudia ni kutoku up to date strategies ambazo zinasaidia kuweza kufikia nini malengo yao. Kwa sababu mambo yanabadilika. Katika biashara, hasa katika biashara mambo yanabadilika. Strategies au mbinu ambazo mtakuwa mnazitumia katika ufanyaji wa biashara haziwezi kuwa sawa miaka yote. Mnaweza mkawa mko hakuna mtu mwenye tamaa, mnaweza msio wavivu katika ufanyaji wa kazi, lakini mkiwa na strategies ambazo ni hazijabi updated, zisiwe zimeweza kufanya ziwe mpya, mtafanya kazi kwa juhudi, lakini msiwe na matokeo yote yale, kwa sababu mambo yanabadilika. Utafutaji wa wateja katika biashara hauwezi kuwa kama miaka ya 2000. Utafutaji wa masoko, uongezaji wa jinsi ya kuongeza mauzo katika biashara yako hauwezi kuwa sawa kama miaka ya nyuma. Kwa hiyo lazima uweze kuhakikisha kwamba mnakuwa na kipindi cha kuweza kuupdate zile strategies ambazo mnazitumia katika biashara zenu. Strategies za katika mambo ya sales, strategies katika mambo ya marketing. Muweze kuhakikisha kwamba mnazifanyia nini? Uboreshaji kila muda. Hii itawasaidia pia. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinasababisha pia unaona kwamba biashara za watu wawili au zaidi zisifikie katika malengo yao ni kutoku up to date zile strategies ambazo wanazitumia katika biashara zao. Kuna kutoka kwamba wanawekeza nguvu nyingi katika strategy ambazo zimepitwa na muda na hizo zikapa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni lazima uweze kuhakikisha kwamba katika strategies pia mna up to date ili muweze kupiga hatua zaidi. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Na vitu vingine vingi vingi sana nadhani hapo kwa kitu ambacho tutakuwa umejifunza, na kuna vitu vingi sana ambavyo nadhani nimeweza kuviongelea katika kitabu changu cha WhatsApp yenye faida. Na katika swali hili Mr. Jua Mungu, labda unaweza ukajifunza katika kitabu cha WhatsApp yenye faida. Naomba uweze kutafuta kitabu hicho, kinaweza kukufunza kitu pia. Swali lingine la sita, kwa sababu maswali matano yameshaisha, kuna maswali mengine mawili ya nyongeza ambayo watu waliweza kuniuliza pia. Swali hili kutoka kwa Mr. Mustafa Amimu kutoka Dar es Salaam, ambaye alisema kwamba wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Je, kuna ukweli ndani yake? Swali moja zuri sana Mr. Mustafa Amimu kauliza. Kwenye swali hili mimi ningeomba niweze kulijibu kwa kama ifuatavyo. Nitatumia katika imani ya kidini, lakini vile vile nitakuja katika maisha yetu ya uhalisia. Kwenye mafanikio ya kila mwanaume kuna mwanamke. Hapa kuna ukweli? Jibu laweza likawa ni ndio na hapana. Kuna mwanaume ambaye mwingine ambaye amefanikiwa lakini yeye yuko single. Tukija katika mambo ya mahusiano. Na kuna mwanaume ambaye anaweza akafanikiwa lakini huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia akawa ni wazazi wake, ni mzazi wake, labda upande wa mama. Lakini tukija katika upande wa mahusiano, kama nilivyokuwa nakueleza katika swali lingine ambalo limepita kwamba Kwa idadi kubwa sana watu ambao mnawafuatilia, hasa mafanikio makubwa watu wengi ambao naona wameweza kuyapata ni wale unakuta wanaume ambao wana wanawake nyuma. Sasa ni wanawake ambao wawe sahihi pia, kwa sababu mwanamke, mafanikio mwanamke, mwanaume yote yule, ukiona kuna mwanamke nyuma yake, lazima mwanamke pia yule aweze kuwa vizuri kiakili sana sana. Kwa imani wanawake wana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya wanaume, lakini ni wanawake wale ambao ni sahihi, kwa sababu sio kila mafanikio ya mwanaume ambao naona basi yasababishwa na mwanamke. Kuna mwanaume mwingine ambaye anafanya kitu peke yake lakini hana msaada kutoka mwanamke yoyote yule. Na kuna mafanikio ambayo unaona kwa mwanaume fulani ambaye anapata msaada kutoka kwa mwanamke wake kwa sababu anaelewa kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni sahihi katika maisha yake. Lakini kwa idadi kubwa mafanikio yote yale ya mwanaume yanasababishwa na yani kuna mchango mkubwa sana wa mwanamke nyuma yake, hasa kwa watu ambao wanakuta labda katika mahusiano au katika ndoa. Kuna mchango mkubwa sana, kwa sababu hata ukija, kuna somo moja ambalo alikuwa anafundisha juu ya nguvu kubwa ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu kubwa sana ambayo tunaita ni nguvu ya ushawishi, ambaye sio kwamba kwa idadi kubwa sana mwanaume anayo. Mwanamke ana nguvu ya ushawishi, ambaye nisema kwamba nguvu ya ushawishi ni nguvu ya kuongeza, nguvu ya kukamilisha, nguvu ya utekelezaji. Nguvu ya ushawishi ina vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo unapoona mafanikio ya mwanaume yoyote yule, nyuma yake lazima kuna nguvu ya mwanamke ambaye inaweza kumsaidia kuweza kufanikiwa. Aidha kwenye mahusiano au kwenye mahusiano, lazima kuna nguvu ambayo mwanamke ameweza kutumika pia. Na sana sana inategemea na mwanamke uliokuwa naye. Je, ni mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yako au ni mwanamke ambaye sio sahihi katika maisha yako? Unaweza kuwa na mwanamke lakini akawa ni kama tu yupo, wewe unafanya shughuli zako, lakini yeye asielewe katika shughuli ambazo unazifanya. Na asilimia kubwa sana ukuta staili ya namna hiyo watu wengi huwa wapige hatua. Lakini kwa mwanaume mwenye mafanikio, lazima kuwe kuna msaada mkubwa sana wa mwanamke nyuma yake. Ukija katika kitabu kitakatifu Biblia, tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, tunaona kwamba Eva yeye aliitwa ni kama msaidizi kwa Adamu. Na Adamu mwanzoni katika bustani ya Eden tayari alishakuwa na jukumu. Alikuwa na jukumu la kuweza kulima na kupalia bustani ya Eden. Na shughuli ile alikuwa anaifanya vizuri mwanzoni. Lakini Mungu akasema kwamba sio vizuri kwa Adamu kuwa peke yake, si ndio? Akamtoa Eva katika ubavu wake. Na huyu Eva akaitwa ni msaidizi. Msaidizi ina maana kulikuwa kuna pungufu fulani ambalo Adamu alikuwa nalo, au Mungu aliona kwamba ili pungufu ambalo Adamu analo, Eva akaenda kulikava, matokeo yatakuwa ni mara mbili zaidi ya yale ambayo Adamu alikuwa anasababisha katika bustani ya Eden. Kwa hiyo mwanamke katika maisha ya mwanaume ni ana mchango mkubwa sana kuweza kuongeza mafanikio mara mbili zaidi tofauti na yale mwanaume aliyokuwa nayo. Kwa ukiona mafanikio yote yale ya mwanaume, nyuma kuna mwanamke ambaye aliziba pungufu fulani, au ambaye alitoa kile kitu ambacho unaona kwa sababu ya mwanaume amefanikiwa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haswa mwanamke awe sahihi. Kwa sababu mwanamke yoyote yule ambaye yuko nyuma mafanikio ya mwanaume yoyote yule, ni lazima aweze kukubaliana na kile kitu ambacho, lazima mara kwanza awe alikubaliana na kile kitu ambacho mwanaume alikifanya au mwanaume alikuwa anakifanya, na aliona nafasi yake katika shughuli ya yule mwanaume, ndipo akaona kwamba kwa mimi nimeona nafasi yangu katika shughuli ambazo mwanaume huyu anazifanya, akaenda akafiti pale, ndipo akasababisha mafanikio makubwa zaidi ya mara ya kwanza. Kwa kuna ukweli mkubwa pia ndani yake kwamba wanawake wana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya wanaume, hasa kwa mwanamke ambaye ni sahihi, ana mchango mkubwa sana katika mafanikio ya mwanaume. Lakini vile vile kwa upande mwingine, uweza kukuta kwamba mwanaume ana mafanikio lakini hawezi kufananisha na mwanaume mwenye mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yake na mafanikio yake jinsi alivyo. Uwezo kuwa ni mwanaume lakini kuna mafanikio lakini sio makubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanaume kuwa na mafanikio lakini upo single na mwanaume kuwa na mafanikio ukiwa na mwanamke wako. Mafanikio yale huwa ni tofauti sana. Hili ni swala la sita. Swala la saba ambalo ningependa kwenda kumaliza nao ni la Esther kutoka Dar es Salaam. Pia aliuliza kwamba ni jinsi gani kijana anaweza kuwa na matumizi mazuri ya pesa hata kama mshahara wake ni mdogo. Jibu lake hapa Esther ni kwamba Kuwa na matumizi mazuri ya pesa, hata kama mshahara wako ni mdogo, ni lazima uweze kuwa na budget ya matumizi yako ya fedha. Kuna somo moja ambalo naandaa kuweza kulifundisha katika mentorship yangu ambayo itaanza mwezi wa 9. Kuna kitu ambacho kinaitwa musts. Kuna vitu ambavyo ni vya ulazima na kuna vitu ambavyo sio lazima kuvifanya. Kwa hiyo katika matumizi yako ya pesa ni lazima uweze kuwa na budget ambayo itabase katika vitu ambavyo ni vya lazima na vitu ambavyo sio vya lazima katika maisha yako. Uwe na budget ya matumizi yako ya fedha katika mshahara wako mdogo. Lakini vile vile katika budget yako, ili uweze kuwa na matumizi mazuri. Matumizi mazuri kwa sababu gani? Ni lazima uweze kuwa na sababu ya matumizi mazuri. Matumizi mazuri kwa sababu gani? Je, ni matumizi mazuri kwa sababu unataka kuweka akiba kwa ajili ya kufanya jambo fulani? Matumizi mazuri kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wengi unakuta kwamba hatuna matumizi mazuri ya fedha kwa sababu hatuna budget, wala hatujui kwa sababu gani tunataka kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Kwa kama ni mshahara, ni lazima uweze kujiuliza ni kwa sababu gani nataka niweze kuwa na matumizi mazuri katika mshahara wangu. Nataka ninunue kiwanja, nataka nianze kujenga nyumba, au hata kufanya shughuli gani. Ushafanya hivyo sasa, ushajua kwamba lengo lako ni kitu fulani katika mshahara wako, utarudi kwenye kupangilia budget. Uweze kuweka budget. Kuna kitu moja kinaitwa max fixed, max variable. Vitu vya ulazima ambavyo havibadiliki, vitu vya ulazima ambavyo havibadiliki. Kuna optional fixed na optional variable. Vile ambavyo sio vya ulazima, ambavyo sio vya ulazima sana lakini unahitaji kuwa navyo, lakini havibadiliki. Na kuna vile vitu ambavyo sio vya ulazima sana katika matumizi yako ya fedha, lakini vinabadilika, matumizi yake huwa yanabadilika pia. Kwa katika bajeti yako ni vitu vinne ambavyo kuna vitu vinne ambavyo utaweza kuvipangilia kusudi uweze kutimiza jukumu lako la kwa sababu unataka kuweza kuwa na matumizi mazuri katika pesa yako. Kwa kuwa na matumizi mazuri ya fedha yako lazima uweze kuwa na budget yenye makusudi fulani, yenye kusudi fulani. Kwa sababu gani uweze kuwa na matumizi mazuri ya pesa yako haswa katika mshahara wako? Kwa sababu mtu yote yule ukimwona kwamba anafanya jambo fulani kwa usahihi ni kwa sababu kuna kitu ambacho anataka kukitimiza katika lile jambo. Kwa hata wewe mwenyewe katika matumizi mazuri ya fedha ni lazima uweze kuwa na budget na lazima uweze kuwa na jukumu kitu gani ambacho utaweza kutimiza katika matumizi yako mazuri ya fedha. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu na unatakiwa kuweza kuvizingatia sana sana katika matumizi yako ya fedha. Na kama unahitaji msaada zaidi, naomba Esther uweze kunitafuta na anaweza kukusaidia pia. Lakini kuna kitabu changu ambacho nilikiandika cha Mwongozo katika Mafanikio na Nguzo Tatu za Maisha. Vimeelezea kwa undani sana juu ya swala la matumizi mazuri ya fedha. Kwa hiyo unaweza ukavitafuta pia ukajifunza kitu fulani kwa undani zaidi. Kwa hiyo kufikia hapa kwa maswali ya 7, ningependa kwanza kushukuru kwa wale wote ambao wameweza kuuliza maswali haya, na na imani kuna vitu ambavyo watakuwa pia wamejifunza katika maisha yao. Lakini kwa wewe ambaye pia unaweza kuona kwamba kuna kitu fulani ambacho unaweza ukachangia katika maswali haya, usiache comment katika video hii. Usiache comment kwamba unaweza ukasaidia nini katika maswali haya ambayo umeweza kuyaona. Kama ni swali lolote ambalo unaweza kuongeza addition point, unaweza ukacomment kwa addition point yako, ukaandika labda swali fulani, mchango wangu ni huu, na ukawa umetusaidia pia kuweza kujifunza. Lakini vile vile ningependa kushukuru pia kwa muda wako kuweza kunisikiliza toka mwanzo mpaka wakati huu, na ningeomba uweze kushare na wengine pia kitu ambacho umeweza kujifunza, kushare nao link ya video hii kusudi na wao waweze kujifunza pia katika maisha yao. Mimi naomba kushukuru sana kwa muda wako, na nipende kushukuru sana wewe ambao umeweza kuniuliza maswali. Nikianza na Mr. Nurdin Shija, asante sana kwa swali lako. Ningependa pia kushukuru wewe Salum Ali kutoka Zanzibar, asante sana kwa swali lako. Shukrani sana Mr. Audax Rehumbiza kwa swali lako kutoka Dodoma. Shukrani sana Yesi Person kutoka Morogoro kwa swali lako. Shukrani sana Ajua Mungu M Malabe kutoka Ukerewe, asante sana kwa swali lako ndugu. Shukrani sana pia Mustafa Hamimu kutoka Dar es Salaam kwa swali lako. Na ningependa kushukuru sana wewe Esther kutoka Dar es Salaam kwa swali lako. Napenda sana na nashukuru sana waweza kujitoa kuuliza maswali haya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu awabariki sana.